Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapi makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya rehema zake, uzima wake kamili. Piga makofi ya nguvu kabisa, shukurani kwa Mungu. Haleluya. Amen. Amen. Basi tunashukuru kwa sababu ya neema yake. Yeye amekuwa mwaminifu, ametulinda, ametupa pumzi ya bure. Hivyo pia na sisi inapaswa tumregeshe shukurani, maana yeye ndiye mwenye njia ya uzima, njia ya baraka, njia ya neema. Amen.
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 Kwa hivyo tunapoenda kumwabudu Mungu wa mwanzilishi, abudu pamoja nasi ukijua ya kwamba Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo, ndiye mwenye mamlaka, ndiye mwenye baraka. Amen.
Amen.
Unapoimba nyimbo hii, Yesu ndiye njia ya uzima, wacha itoke ndani ya moyo wako ukijua ya kwamba Mungu peke yake wa mwanzilishi ndiye amekupatia uzima. Amen.
Amen.
Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya uzima. Asifiwe Mwokozi. Yesu.
Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya uzima. Asifiwe Mwokozi.
Imba Yesu.
Yesu ndiye njia ya uzima.
Yesu ndiye njia.
Yesu ndiye njia ya uzima.
Oh, Yesu ndiye njia.
Yesu ndiye njia ya uzima.
Oh, asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
Oh, Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia ya uzima. Asifiwe Mwokozi. Oh, Yesu.
Yesu ndiye njia ya uzima.
Yesu ndiye njia.
Shukuru Bwana asubuhi ya leo Bwana. Wewe umekuwa mwaminifu katika maisha yetu Bwana. Yesu tusaidie, tusafishe Bwana, maana hakuna kama wewe. Baba, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Wastahili sifa Bwana, usafisha kabisa Bwana, wastahili Bwana. Mwambie Yesu asante asubuhi ya leo kwa neema yako Bwana. Tunakuinua Bwana, tunakushukuru Baba. Damu ya Yesu husafisha kabisa Bwana. Damu ya Yesu husafisha Baba. Damu ya Yesu huponya. Damu yako Bwana inaponya. Damu yako inasafisha. Wacha Bwana damu yako yenye nguvu ikatuinua asubuhi ya leo, ikatusafisha asubuhi ya leo, ikatuweke huru asubuhi ya leo. Damu yako Baba iliyomwagika pale msalabani, damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani Baba, wacha ikatuweke huru, ikatupe uzima, ikatupe amani, maana wewe ndiwe Yesu njia ya uzima. Wewe ndiwe Yesu uliyekuweko, uko na utakuweko milele yote. Baba, tunakuinua tukijua ya kwamba wewe ndiwe mwenye uzima, njia ya uzima inapatikana kwako. Hivyo Baba, asubuhi ya leo tunakuinua, tunakushukuru Bwana, tukisema asante kwa sababu ya neema yako Baba. Wewe upewe sifa Bwana, uinuliwe Bwana, upewe sifa. Asante Bwana kwa wema wako. Damu yako Baba usafisha Bwana, damu yako inaponya Bwana, damu yako inabariki, damu yako inatakasa. Wacha ikatutakase dhambi asubuhi ya leo, wacha ikatutakase na kila neno lisilofaa Bwana. Wacha damu yako ikatutakase na kila aina ya magonjwa, na kila aina ya kushindwa, na kila aina ya matatizo. Damu yako Baba ikatutakase, damu yako Bwana ikatutakase. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, kwa sababu wewe ni mwema na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Tunakuinua Bwana, tunakushukuru. Pewa sifa na utukufu Bwana, maana unaweza na unastahili Bwana. Asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa ukuu wako, asante Bwana kwa nguvu zako. Mungu wa mama mwanzilishi, tunakushukuru asubuhi ya leo, maana Bwana unaweza Bwana. Asante Bwana, wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Bwana. Pewa sifa na utukufu Bwana. Wastahili Bwana, zidi Bwana kuinuliwa na kupewa sifa, maana Bwana wewe unaweza. Jina lako lipewe sifa na utukufu Baba. Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, maana damu yako inasafisha, damu yako iliyomwagika msalabani inatusamehe, inatuokoa, inatuponya Baba. Ndiyo maana asubuhi ya leo tumekusanyika mahali hapa Bwana, ili damu yako Baba ikatuwezeshe, ili damu yako ikatusaidie, ili damu yako ikatuponye na kutusafisha Bwana. Asante Bwana Yesu kwa neema, asante kwa nguvu zako, asante Bwana, maana wewe ni mwema. Zidi Bwana kuinuliwa, zidi Bwana kupewa sifa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana kwa wewe ni mwema. Upewe sifa na utukufu Bwana. Kweli damu, damu, oh damu, damu yako inatusafisha Bwana. Oh kweli damu, oh damu, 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 oh damu, oh.
As men.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wafundisha neno imani.
I'm teaching about faith.
Wengi mumekaa chini mnategemea haki zenu, na mtu anaokolewa si kwa haki zake, si kwa utakatifu wake, ni kwa imani, si kwa utakatifu wa pastor.
Many have sat down depending on your rights. And one is saved not through his rights, not through his holiness. It is by faith, not through the preacher's holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani, maana Yesu ndiye mwisho.
But by faith, because Jesus is the ultimate.
Umwamini yeye aliye mwisho.
Believe him with the ultimate.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akaenda, mtu amelala chini hawezi, akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Jesus went, one was lying down, not able. He told him, my daughter, you've been forgiven your sins.
Maana yeye ndiye mwisho, yeye ndiye msamaha.
Because he's the ultimate. He is the forgiveness.
Amelala chini hawezi, ameshushwa chini kitandani,
Lying down, not able. Descended down in a bed.
watu wamemleta.
People had brought him.
Wana nafsi zao zikawa zinaamini ya kwamba mtu wetu huyu tukimpeleka mbele za Bwana Yesu hakika atapona.
Their souls believed that our person here, once we take him before Jesus, surely he shall be healed.
Wakambeba kwa godoro, na walipofika mahali pale Yesu yuko nyumbani anahubiri, nyumba imejaa mpaka mlangoni, hakuna nafasi ya kuingia.
They carried him on a bedding. And when they got to an area where Jesus was in the house preaching, the house was full. Out on the door, there was no way.
Lakini kwa sababu nafsi yako
But because their souls, they believed.
inaamini kuponywa kwa mtu wao na kupona naye afike mbele za Bwana Yesu,
They believed the healing to their person here. And he has to get before Jesus.
wakawaza tutafanyaje?
They thought, what will you do here?
Mtu wetu huyu tunaamini ya kwamba tukimpeleka mbele za Bwana Yesu atapona, na watu hawawapishi.
We believe that once we take him before Jesus, he shall be healed. And people are not giving them space.
Tupisheni, wanasema hapana, wataka kwenda wapi?
Give us space. They are saying no and no.
Maana kila mmoja anataka afike mahali Yesu alipo, na nyumba imejaa kama hivi.
Because everybody wants to get to Jesus. And the house was full of Jesus was in the midst, preaching to people and praying for them.
Yesu yuko hapo katikati anahubiria watu na kuwaokoa. Wakatoboa dari,
They broke the ceiling.
hawakujali nini gypsum ni nini, wakatoboa mabati, wakatoboa gypsum hii.
They never cared this is gypsum or what. They broke the iron sheets and the gypsum, all of it.
Haijalishi gharama gani tutachajiwa, haijalishi tutaambiwa tulipe gharama gani, tutarekebisha dari lao, lakini nafsi yao inaamini tukipeleka mtu wetu tu kwa Bwana Yesu hakika atapona.
Never mattered the cost we'll pay. It never mattered the compensation. We'll take back. But their soul, they believed, once we take our person to Jesus, surely shall be healed.
Bomoeni, bomoeni.
Break the ceiling.
Yesu, Bwana Yesu akasikia gudu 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 gudu.
Jesus, Lord Jesus, he had people breaking the ceiling.
Kabidi injili isimame.
They had to stop the gospel.
Watu wote wakasimama, wakatoboa gypsum
Everybody stopped. They broke the gypsum
na kamba wakateremsha.
and lowered him down.
Mtu amepoza kila kitu, wakamteremsha kamba na godoro lake.
He was paralyzed, everything down, and lowered him down before Jesus and his bedding before Jesus.
Oh. Yesu akawatazama, wanatoka majasho.
They were sweating and sweating.
Ni nini?
What is it?
Tuponyee mtu wetu.
Heal our person here.
Kinasema chuo, Yesu alipoiona imani yao, Yesu alipoiona imani yao, Bwana Yesu alipoiona imani yao, Bwana Yesu alipoiona imani yao, akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
The Bible says, when Jesus saw their faith, when Jesus saw their faith, when the Lord Jesus saw their faith, when the Lord Jesus saw their faith, he told him, you'll be forgiven your sins.
Bwana Yesu alipoiona imani yao,
The Lord Jesus, when he saw their faith,
hata wanatoboa dari, wako tayari wapelekwe kotini kuharibu nyumba ya mtu, na hawakumuomba huyo mtu, watamjua ni nani kwanza.
they are breaking the ceiling here. They are ready to be accused for breaking somebody's house. They never knew the owner of the house.
Haijalishi tutapelekwa kotini, hata kama tutaambiwa milioni ngapi tutalipa.
It doesn't matter, we'll go to court. Whatever cost, we'll pay back.
Nafsi zao zinaamini mtu wetu tukimpeleka kwa Bwana Yesu atapona.
Their souls believed, once we take him to Jesus, he shall be healed.
Hata si kwa imani ya huyo mtu, kwa imani ya waliomleta,
Not by the faith of the power, by the faith of those who brought him.
na akapona.
Until he was healed.